Kuja kufanya ushirika na Mungu wetu ambaye aliyetuumba. Anasema lakini ushirika huu au umoja msingi wake upo katika ukweli kwamba wanadamu wameumbwa kwa sura ya nani? Kwa sura ya Mungu. Hatukuumbwa tu na Mungu, lakini bado wanadamu tumeumbwa kwa sura ya nani? Tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Sisi tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Anasema hii inahusu heshima na hatima ya watu wote. Sisi sote tumeumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Hatupaswi kumuona mtu mwingine yuko chini kuliko mtu mwingine. Lakini watu wote tumeumbwa kwa ajili ya Mungu. Lakini kule kuumbwa tu na Mungu, yani kuna heshima. Kuna heshima. Kuna heshima kwa sababu wote tumeumbwa na nani? Wote tumeumbwa na Mungu. Wote ni kazi ya Bwana. Wote ni kazi ya mikono ya nani? Ni kazi ya mikono ya Mungu. Na kitu kikubwa zaidi ni kwamba sote tumeumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo nipo hapa duniani, nimeumbwa na nipo hapa duniani ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mungu. Na wewe uko hapa ni kwa ajili ya Mungu. Kwa maana hiyo hakuna ambaye yuko zaidi ya mwingine. Hakuna ambaye yuko zaidi ya mwingine kwa sababu aliyetuumba ni mmoja na wote tumeumbwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili yake. Kwa ajili yake. Anasema sehemu ya mwisho ya jina Waadventista wa Sabato inahusu matumaini tulionayo ya kukutana na Mungu na kuwa na ushirika ana kwa ana. Wa kanisa la Waadventista wa Sabato, the Seventh Day Adventist Church. Advent ni kurudi kwa nani? Kurudi kwa Kristo duniani. Kwa hiyo jina letu tu linatupatia matumaini kwamba Kristo anarudi tena na atarudi kutuchukua. Anasema hapa pia hili linahusu ushirika na ibada kwa mmoja pekee anayestahili. Linatupeleka kukumbuka au kuelewa kwamba ibada yetu inabidi iende kwa mtu namna gani? Mtu mmoja na mtu anayestahili. Hatupaswi kupeleka ibada zetu kwa watu wengine. Najua kuna wengine yamkini hata kanisa ambao wanakwenda sehemu nyingine kutafuta nguvu zaidi ya nani? Zaidi ya Mungu ambaye aliyetuumba. Tunakwenda kwenye mlima fulani kwa sababu pale kuna nguvu fulani. Tunakwenda kwenye mti fulani kwa sababu kuna nguvu fulani, kwa sababu tukienda pale mambo yangu na maisha yangu yatakuwa mazuri, au haitawezekana mtu kunichezea ninapokuwa kule ofisini, yule jamaa yule hataweza kufanya nini? Hataweza kunichezea. Lakini anasema kwamba Waadventista wa Sabato inahusu matumaini tulionayo ya kukutana na Mungu. Tunakutana na Mungu na kuwa na ushirika ana kwa ana. Na anaendelea anasema hapa pia hili linahusu ushirika na ibada. Lakini anaendelea, Mungu, shauku hii kwa ajili ya Mungu ni sehemu ya nasaba ya kiroho ya Waadventista wa Sabato. Kwa kweli imechongwa ndani ya kila mwanadamu. Tunayo hiyo nasaba ndani ya kila nini? Ya kila mwanadamu. Tuna uhusiano na Mungu. Na Mungu ndiye anayetupatia nguvu. Mungu ndo mwenye uwezo, aliyetuumba, na ndiye anayetuweza kutupatia nguvu ya kushinda nguvu yoyote iliyoko hapa duniani. Kristo baada ya kufufuka alipaa wapi? Alipaa mbinguni. Sawa. Na alipopaa mbinguni akapewa mamlaka na utukufu na heshima na kila kitu. Na alipopewa nguvu na heshima na mamlaka, vitu vyote vikawekwa chini ya nini? Chini ya miguu yake. Vikawekwa chini ya miguu yake. Tuna nasaba na yeye, mtu ambaye vitu vyote, nguvu zote, uchawi wote, mashetani yote yaliwekwa chini ya nini? Chini ya miguu yake. Tuna shida gani? Tuna shida gani? Ina maana tuna mahusiano ya karibu na Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, ambaye hakuna nguvu ingine yoyote duniani inaweza kumfikia. Kwa nini tuseme amina?
Amina.
Hakuna nguvu yoyote, hakuna mtu yeyote anayeweza kufikia uwezo alionao nani? Kwa nini tuwe na wasiwasi?
Amen.
Kwa nini tuwe na wasiwasi? Ina maana twende kwake twende kwake kwa uwezo wote, na yeye atafanya nini? Yeye atatulinda.
Amen.
Anasema kwamba yeye ni ngao, lakini yeye pia ni nguzo yetu. Lakini anasema yeye pia ni nini? Fort. Yeye ni ngome yetu. Sawa? Yeye ni ngome yetu. Kuna nguvu gani ambayo inaweza kumshinda yeye? Anasema Mungu amewekeza ndani ya wanadamu wazo la milele. Anasema lakini hali hii ya umilele haiwezi kutenganishwa na Mungu ambaye ndiye pekee wa milele. Ameweka ndani yetu umilele. Lakini anasema kwamba hii haiwezi ikatenganishwa na yeye ambaye ni wa milele. Kama tunataka umilele, basi tuungane naye. Amina.
Amen.
Kama tunahitaji umilele, lazima tufanyeje? Lazima tuungane naye. Mungu ni wa milele, na ule umilele hatuwezi tukaupata mpaka tukiwa na maungano na yeye. Tukiwa ndani ya Kristo, hakika tuna umilele. Lakini kama tusipoungana naye, hatuwezi kupata umilele, kwa sababu yeye ndo nguzo yetu, yeye ndo ngao yetu, yeye ndo ngome yetu. Hakuna nguvu inayoweza kutusumbua. Shetani hawezi kuja kwetu kama tuko ndani ya nani? Kama tuko ndani ya Kristo, na umilele utakuwa wetu.
Amen.
Anasema Mtume Paulo amebainisha kwamba mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona. Hebu tusome Timotheo wa kwanza 6 fungu la 16. Mwenye Biblia kama atanani akimbia hapo. Timotheo wa kwanza 6 fungu la 16.
Timotheo wa kwanza 6:16, neno la Mungu linasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na
Yeye peke yake hapatikani na nini?
mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa,
Hapatikani na mauti. Amekaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa. Hakuna mtu yeyote, hakuna nguvu yoyote ambayo inaweza kuharibu nuru ambayo Mungu wetu amekaa ndani yake.
wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona.
Hakuna hata mwanadamu aliyeweza kumuona hata kumuona.
Heshima na uweza una yeye hata milele. Amen.
Heshima na uweza Na yeye hata milele. Amen. Anasema ukweli kwamba Mungu amepandikiza ndani ya kila mtu wazo la umilele unamaanisha kwamba yeye amepandikiza hitaji la Mungu ndani ya akili, moyo wa mwanadamu na asili ya mwanadamu. Amepandikiza umilele ndani yetu. Kwa maana hiyo Mungu amepandikiza akili ndani yetu, moyo ndani ya moyo wa mwanadamu na asili ya mwanadamu. Kwa hiyo kuna umilele ndani yetu. Ni pale tu tutakapomwendea Bwana kwa imani. Ni pale tu tutakaporudi. Alikuwa anasema tunarudi. Tutakapomrudia basi atapandikiza umilele ndani ya mioyo yetu. Na unaporudi maana yake ni toba. Inabidi uende kwa toba, uache dhambi zako ili umrudie Bwana, na atapandikiza tena umilele ndani ya maisha yako. Utaona kwamba shetani alipotuangusha katika dhambi, alituiba kutoka kwa Mungu wetu, alitutoa kutoka kwa Mungu. Nilikuwa naongea na vijana pale kwamba hata ile mind, our mind, na mind ya Mungu kulikuwa na connection. Kulikuwa na connection. Na utakapomrudia Bwana, unarudi kwenye connection ile ambayo tulikuwa nayo tangu mwanzo. Niliwaambia kwamba Adam alipoambiwa kuviita vile viumbe majina, anasema sio majina, kuviita vile viumbe vilivyokuwepo. Kila alichowaita Mungu aliona ni sawa. Kila alichoita Mungu ni sawa. Kila alichoita Mungu akaona ni sawa. Vyote akaona ni sawa. Kulikuwa na connection gani kati ya Adam na Mungu? Kila alichosema Adam kilikuwa ni sawa kwa Mungu. Ina maana kuna connection ilikuwepo kati ya Adam na Mungu. Kwa hiyo kabla ya dhambi tulikuwa na connection kubwa kati ya Mungu na nani? Na wanadamu. Lakini shetani alipoingia pale akatutoa, akatuiba kutoka kwa Mungu, ile connection ikaishia pale. Na ile connection, hebu angalia, tulikuwa na connection na Mungu, lakini the same connection sasa inakwenda kwa nani? Inakwenda kwa shetani. Mungu anaposema kila anapoangalia duniani haoni mwenye nini? Haoni mwenye haki. Kwa sababu all of us connection yetu iko kwa nani? Iko kwa shetani. Tumemwacha Mungu na connection yetu iko kwa shetani. Our mind iko connected na nani? Na shetani. Haoni mtu ambaye mwenye haki, eh? Haoni mtu mwenye imani katika dunia hii, kwa sababu sisi sote tume connection yetu imekatwa na Mungu na imekwenda kwa nani? Kwa shetani. Yesu anakuja kwanza duniani ili airudishe ile connection kutoka kwa shetani kuja kwa nani? Kurudi kwa Mungu. Kwa sababu totally tulikuwa tumekatwa kutoka kwa Mungu. Lakini Yesu anakuja ili airudishe ile connection tena kwa Mungu. Narudi tena mara ya pili ili sasa kuwe na bond kati yetu na Mungu. Anasema ujio wa mara ya pili ni sura inayoamua kwa uthabiti, kwa uthabiti. Ni sura inayoamua kwa uthabiti, ikionyesha sababu ya kuumbwa kwetu. Kwa hiyo ile mara ya pili inakuja kuturudisha kwa uthabiti kwa nani? Kwa muumba wetu, kwa sababu anakuja kutuchukua ili twende tukaishi naye. Kwa hiyo anaturudisha kwa uthabiti kwa Mungu wetu. Lakini anasema tuliumbwa kwa ajili ya Mungu ili tumwabudu Mungu na kuwa na ushirika na Mungu. Tuliumbwa ili tumwabudu na tuwe na ushirika. Na tutakapokwenda mbinguni tutaendelea kumwabudu, lakini pia tutaendelea kuwa na ushirika tena wa karibu na Mungu wetu wa mbinguni. Anasema kwamba heshima ya mwanadamu msingi wake umo katika udhihirisho huu wa pekee. Wanadamu wameumbwa na Mungu. Mungu ametupatia neema ya kumfikia na pia ya kuwa na makazi yake mwenyewe. Kwa hiyo Mungu aliyetuumba anatupatia nafasi ya kuwa naye, ya kuishi naye katika makazi yake. Anasema kwa hiyo kila mtu ni wa kuheshimiwa sana. Kwa lugha nyingine, mtakatifu. Kila mtu ni mtakatifu. Somo la leo linasema kila mtu ni mtakatifu. Tuliumbwa watakatifu, lakini basi shetani alitutwist tukawa na mahusiano naye. Lakini siku ya leo tukiamua, tunapaswa kuamua ili turudi katika utakatifu ule ambao Bwana aliotuumba nao. Tunahitaji kugeuka. Tunahitaji kufanya toba ya kweli ili tumrudie Mungu, kwa sababu ametoa nafasi hiyo kwamba sisi tunaweza kufanyika tena kuwa wana na binti zake. Hebu tugeuke sasa, wana Makulu, tugeuke ili tumgeukie Bwana. Tuache dhambi ili tuwe na mahusiano ya karibu na Bwana wetu, lakini siku moja tuweze kukaa pamoja na yeye. Anasema heshima ya mtu yeyote huwa inapunguzwa na kiwango husika cha kuvunjiwa heshima. Wakati mwingine unavunjiwa heshima tu. Unavunjiwa heshima tu. Lakini watu wote ni wa thamani bila kujali hali ya kushushiwa kwao hadhi. Hata kama wewe ni mwenye dhambi, bado kwa Mungu wewe ni mtu wa thamani. Bado anakuhitaji. Bado anahitaji uache dhambi ili uweze kumrudia yeye. Kuna nani mbili hapa kutoka Lulu za Uzima, ukurasa, kuna quotation kutoka Lulu ya Uzima. Anasema sarafu japo iwe kati ya vumbi na takataka bado ni kipande cha fedha. Angalia, unapoangusha shilingi yako 500 hata kwenye tope, kwani inabadilika inakuwa sio fedha? Itaendelea kuwa fedha. Utaiokota, utaisafisha na utakwenda kununua biskuti, si ndio? Kwa hiyo hata sarafu ingeanguka ndani ya tope bado ni sarafu. Hata sisi ambao tumeanguka katika dhambi bado ni watu wa thamani kwa Mungu. Anahitaji kutusafisha. Anahitaji kututakasa ili tuweze kurudiana naye, ili tuweze kufanya ushirika tena na Mungu wetu. Anasema quotation ya pili kutoka katika Lulu za Injili, anasema hakuna aliye mwovu zaidi au aliyeanguka zaidi kiasi ambacho uwezo huu hauwezi kumfikia. Yani hata kama umefanya dhambi kiasi gani, nyekundu kama nini? Nyekundu kama damu au kama nini? Dhambi zako zimekuwa nyekundu, lakini yuko tayari kuzisafisha ili uwe kama nini? Uwe kama theluji. Niliona Pastor Sumwa kule yuko Marekani, kuna theluji nyingi sana kule. Basi alikuwa anachezea chezea pale akiwa ana nani ili nani fungu kwamba hata kama dhambi zako zingekuwa nyekundu kama nini, zitakuwa nyeupe kama hii theluji. Akawa anaionyesha ile theluji kule Marekani, kuna theluji nyingi sana imeanguka. Kwa hiyo hata kama tungekuwa na dhambi kiasi gani, tumeua, tume whatever, kahaba na nini na vitu vyote, lakini tunapomrudia yeye, sisi bado ni wa thamani. Na anasema kwamba wote watakaojisalimisha kwa Roho Mtakatifu, kwao njia mpya ya maisha itapandikizwa. Sura ya Mungu iliyopotea itarudishwa katika ubinadamu.
Kwa hiyo tunahitaji kujisalimisha kwa Roho Mtakatifu, kwa sababu tukishajisalimisha ile sura ya Mungu ndani yetu itahuishwa tena, itahuishwa na tutakuwa wake. Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye anaweza akasema kwamba mimi nina dhambi sana, na shetani anatumia hilo kujaribu kukuonyesha kwamba mimi nina dhambi sana, kwa hiyo Mungu tena hawezi akanikubali. Shetani anafurahia sana hiyo na anataka tufikirie hivyo. Lakini Mungu anasema kwamba hata ungekuwa mchafu kama nini, bado anakuhitaji, bado atakusafisha na bado atakutakasa. Tunahitaji kumwendea yeye, na hasa tukijisalimisha kwa Roho Mtakatifu. Namalizia jamani. Na somo linasema kwamba jukumu la kina la kushiriki maisha linapatana na kile ambacho Yesu Kristo alikuja kwa ajili yake. Yeye alikuja kutoa uhuru. Kristo alikuja kutoa uhuru. Tulikuwa katika gereza la dhambi la mwovu shetani. Lakini alipokuja anakuja kutoa uhuru, anatutoa katika gereza lile la dhambi. Anasema uhuru hauwezi kutenganishwa na kumjua Kristo na kuwa na uzima. Hauwezi ukatenganishwa. Ule uhuru ambao tulitoka katika gereza tukawa huru, hauwezi ukautenganisha na kumjua Kristo, lakini pia na uzima. Anasema kwamba tena uzima wa nini? Uzima wa milele. Alisema alikuja ili watu wawe na uzima na wawe nao namna gani? Nao tele. Huyo ni Kristo. Zaidi ya hayo, ahadi hii ya maisha ndiyo msingi wa huduma ya upatanisho ambayo Yesu alilifanya zaidi katika mahubiri ya mlimani. Tunakumbuka Yesu akiwa mlimani alikuwa na hubiri refu ambalo linatoka Mathayo 5 linakwenda mpaka Mathayo 7. Hilo lilikuwa ni hubiri la Yesu alipokuwa pale msalabani. Na fungu la leo linasema la Mathayo 5:20 mpaka 26 ni lile linaongelea kuhusu unapomkasirikia mtu, ina maana unafanya nini? Unakuwa umemuua. Unapomfyolea mtu, Yaani kuua sio lazima ukamate kisu umpige mtu, lakini pale unapomkasirikia mtu unaua. Anataka tutoke huko, anataka tutoke huko, tusiue watu. Watu wanahitaji kuwa huru katika Kristo, lakini tusifikie kuanza kuua watu. Wa Kristo wa Sabato hatupaswi kuua watu. Utasoma mwenyewe katika Mathayo 5 fungu la 20 mpaka 26, kwa sababu muda hauturuhusu sana. Anasema tunaamini katika uhai. Tunafanya kazi ili kuhimiza uhai, ambalo ni jukwaa muhimu sana kwa ajili ya uhuru na ushirika. Tunahitaji tuwe hai jamani. Amina. Tunahitaji tuwe hai. Na hilo ni jukwaa muhimu kwa ajili ya uhuru na nini? Na ushirika. Anasema kuna mengi zaidi yanayohusu hapa. Maisha yanayobadilisha ni maisha yaliyoshirikisha wengine. Mawasiliano ya kweli hutokea pale mtu anapohusishwa katika ujumla wake. Hii huwa inafungua sehemu nyingine ya maisha ya mwanadamu. Upendo ni lengo la uhuru. Upendo ni lengo la nini? La uhuru. Kwa hiyo tunapokuwa na upendo ni lengo la nini? Ni lengo la uhuru. Anasema kile Mungu alichomaanisha juu ya maisha ni kwamba yawe maisha ya nini? Maisha ya upendo. Kwa sababu tuliumbwa katika sura yake aliye nani? Aliye upendo. Tumeumbwa katika sura ya Kristo ambaye ni upendo. Tusipokuwa na upendo, ina maana kwamba Sisi si kitu. Iwapo tunataka kuwa na ushirika na Kristo, iwapo tunataka kuishi maisha ya uhuru, lazima tuwe na upendo. Lazima tuwe na upendo. Anasema chimbuko la matatizo yaliyo mengi ya mahusiano ya kibinadamu ni kuchepuka toka kwa upendo. Tunapokuwa tumechepuka, tunapokuwa tumeacha ule upendo, basi matatizo mengi yanaanzia. Laiti tungekuwa na upendo ule tulioumbwa nao tangu mwanzo, kusingekuwa na matatizo mengi ambayo tunakabiliana nayo siku ya leo. Mungu ni upendo, na tunapohitaji kuwa na shirika na Mungu lazima tuwe watu wenye upendo. Anasema Waadventista wameshawishika kwamba kile wanachoshirikisha dunia katika msingi wake ni ujumbe wa upendo. Tunashirikisha dunia kwa ujumbe wa nini? Kwa ujumbe wa upendo. Kwa hiyo upendo, tukiwa watu wa upendo, basi hilo ni lengo la uhuru. Tutakuwa na uhuru tunapokuwa na upendo. Tukiwa na upendo, ina maana dunia nzima itakuwa na amani. Tutakuwa na uhuru. Samahani nisome kutoka Christ Object Lesson, kitabu cha Mama White. Anasema wale wanaongojea ujio wa Bwana harusi ya pasa wawaambie watu, mtazame Mungu wako, miale ya mwisho ya nuru ya rehema. Ujumbe wa mwisho wa rehema ambayo yapasa utolewe kwa ulimwengu ni udhihirisho wa tabia yake ya upendo. Tunapaswa kupeleka ujumbe ambao unadhihirisha upendo wa nani? Upendo wa Mungu. Tuna kazi kubwa ya kupeleka ujumbe unaodhihirisha ule ambao ni upendo wa Mungu. Anasema inawapa watoto wa Mungu waonyeshe utukufu wake katika maisha na tabia zao wenyewe. Inawapasa wafunue kila ambacho neema ya Mungu imewatendea. Tunapaswa tupeleke ujumbe wa upendo, lakini maisha yetu yaonyeshe upendo kwa watu wengine. Watu wamuone Yesu kupitia kwa nani? Kupitia kwetu. Lakini pia anasema inawapasa wafunue kila ambacho neema ya Mungu imewatendea. Tunapaswa kukifunua kile ambacho neema ya Mungu imefanya nini? Imetendea. Tuonyeshe wema wa Mungu kwa watu wengine. Na wema unaonyeshwa na upendo. Sawa, tulijifunza hapa juzi. Wema wa Mungu unaonyeshwa na upendo wa Mungu. Kwa hiyo tunapokwenda kwa watu tukawaonyesha upendo, ina maana tunaonyesha neema ya nani? Inaonyesha neema ya Mungu. Na somo linasema kwamba twende tukapeleke neema ya Mungu kwa watu wengine. Lakini pia anasema uhuru mkamilifu, wito wa mwisho wa Mungu. Tumesoma Ufunuo 14 fungu la 6 mpaka 12 ambalo linazungumzia zile ujumbe wa malaika wangapi? Wa malaika watatu. Ujumbe wa malaika wa kwanza ambao unazungumzia Injili. Tunapaswa kupeleka Injili kwa watu wengine. Injili inaongelea maisha ya Yesu. Inaongelea kuja duniani, inaongelea kufa kwake pale, inaongelea kupaa tena mbinguni, inaongelea maisha yake jinsi alivyokuwa, upendo alioonyesha, jinsi alivyowahudumia watu alipokuwa hapa duniani. Tunapaswa kupeleka injili ya nini? Injili ya milele kwa watu wengine. Na anasema huo ni wito wa mwisho wa nani? Wito wa mwisho wa Mungu. Tunapaswa kupeleka ujumbe kwa watu wengine. Injili ya milele iende kwa watu wengine. Na watu watakapo usikia ujumbe, watakapo uishi ujumbe, hakika kutakuwa na uhuru. Tutakuwa na uhuru. Na ujumbe unaokuja kwetu ni kwamba tuangalie ujumbe wa malaika wangapi? Malaika watatu.
Lakini sisi pia tunahitajika tupeleke ujumbe kwa watu wengine. Na tukifanya hivyo tunaleta uhuru.
Kuangalia kwa moja kwa moja macho yanauma yanatoka.
Tunaleta uhuru katika ulimwengu wetu. Na huu anasema uhuru ni uhuru mkamilifu. Tutakapoishi sawasawa na ujumbe wa malaika watatu, tutakapouchukua ujumbe wa malaika watatu tukaupeleka kwa wengine, kitu ambacho ndo kazi yetu kubwa katika mwisho wa wakati. Kazi yetu kubwa ni kuchukua ujumbe na kuupeleka kwa watu wengine. Tunapoongelea effort 6 katika mwaka huu, yote ni kuchukua ujumbe wa malaika watatu ili tuweze kuwapelekea wenzetu. Na hapo tunajenga uhuru. Kwa hiyo tumeona uhuru ambao tunauhitaji. Kwanza tunapaswa kuwa watu wenye upendo ili kujenga uhuru, lakini pia tunahitaji kupeleka ujumbe kwa wengine ili kuweze kuwa na nini? Tuweze kuwa na uhuru. Sisi wenyewe tuishi sawa sawa na neno, lakini pia wale tunaowapelekea pia waishi sawa sawa na neno, na tunakuwa na uhuru. Na anasema uhuru mkamilifu. Tunahitajika sasa kumwacha Kristo na kugeuka. Tunahitaji kugeuka. Tunahitaji kuingia katika toba ili tuweze kuacha dhambi, tuweze kumgeukia Kristo. Tunahitaji umilele kwa sababu tayari tumekwisha umbiwa umilele. Tunahitaji ule umilele. Lakini tunahitaji kuwa na mahusiano ya karibu na Mungu wetu. Wa karibu sana. Tunahitaji kuwa na uhusiano wa karibu sana na Mungu wetu kama tunahitaji kuwa watu huru. Bwana alibariki neno lake. Amen.
Bwana alibariki neno lake.
Amen.
Na sisi sote tusimame. Wote. Naona huku mbele, na si wote. Uliyekaa tunakusubiria, na si wote. Unajinyosha kama mzee Manyanya anavyofanya hivyo. Jinyoshe tu. Hatutaki kujinyosha wengine. Okay. Mungu awabariki sana, tupate kuketi. Praise team.
Natosha.
Wimbo namba 183. Furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Tutaimba nyimbo za shangwe, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, tutaimba nyimbo za shangwe kuu, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, Yesu anaporudi, furaha na raha tutapata, Yesu anaporudi. Hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo, hapana machozi arudipo,
Yesu anaporudi rudi, furaha na raha tutapata. Yesu